Bidhaa, kwamba unaweza ukampa mtu fedha alafu akakupa uongozi. Kama uongozi unaweza ukathaminishwa kwa fedha, hiyo maana yake ni kwamba uongozi hauna utofauti na bidhaa iliyo sokoni. Na ndio maana kwa Kiswahili nimeita ubidhaishaji wa uongozi katika muktadha wa siasa za Afrika. Maana yake ni kwamba sisi kama viongozi wa leo na hata viongozi wa baadaye, uzuri bado tuna viongozi ambao wapo madarakani na wengine wamestaafu kwa heshima, na mmetumia akili nzuri pia kumwalika Mzee Pinda. Sijajua mmetumia kigezo gani, lakini nafikiri baadaye mtakapoanza mdahalo mnaweza mkasema ni kigezo gani kimetumika kumpata. Mwingine anaweza akasema kwa sababu alikuwa anapita Mbeya tukamuomba. Mwingine anaweza akasema kwa sababu Mbeya na Sumbawanga na Katavi sio mbali tukamuomba. Lakini kama maana ya kumuomba ilikuwa in the reflection ya hii mada, itakuwa ni swadakta. Maana yake kwamba kila jambo unapotaka kulifanya likishakuwa na role model ambayo ni realistic, ambayo inaweza kuonekana, basi hiyo lingeweza kuwa jambo zuri sana. Kwa hiyo ninyi sababu ya kumwalika mtaikuja kuisema baadaye, lakini ningelikuwa kama katika kutabiri ningeweza kusema nimetabiri tu kwamba inawezekana kigezo kilichotumika kwamba anafiti vizuri kwenye hii mada ya uzalendo na maadili. Lakini zaidi pia sisi kama viongozi wa leo na kesho, kuna vitu pia ambavyo tunaviendea kwa pupa na tumebaki kuwataja viongozi midomoni, lakini katika maisha yenyewe hatuyaishi hayo matendo ya viongozi. Tunamtaja sana Mwalimu Nyerere, tunataja sana viongozi wengine wote waliopita, lakini yale maisha halisi ya kumuishi baba wa taifa hatunayo. Lakini ukiuliza sababu, what is the factor, I mean, what are the factor behind? Watu wanasema kwa sababu Mwalimu aliishi mfumo wa kijamaa na sasa ujamaa umepiku mfumo mwingine. Mfumo wa kibepari huu ni mfumo unaohamasisha mambo mbalimbali ikiwemo individuality na selfishness. Sasa ukiangalia binadamu kwa sifa ni egoistic and selfish in nature. Lakini sifa nyingine wanasema whoever called a human person is a political animal by nature. Kwa hiyo kumbe ndani yake anaweza kawa na mihemuko inayoweza kupitiliza zile elements of good leadership. Kwa hiyo mimi niwaombe, ndio maana mnakuta wengine sisi vijana tukikosea kwenye utumishi wanasema ah, ujana huo bwana. Lakini mimi ni miongoni mwa viongozi wachache ambao huwa nakataa kwamba sisi tumeajiriwa kwenye hivi vyeo tukiwa ni wazee. Ingawa ukienda kwenye comparative analysis uzee wetu hauwezi kulingana na mzee aliyoko hapa mezani. Hoja yangu ya msingi, nirudisha historia nyuma. Uliza kina Mzee Salim hawa, kina Mzee Salim Mohamed Salim wameanza uongozi wakiwa na umri gani na sisi tuna umri gani? Rudisha nyuma kidogo, kina Mama Anna Makinda wameanza uongozi wakiwa na umri gani na sisi tuna umri gani? Lakini rudisha kidogo miaka ya nyuma, wakati waziri mkuu wetu mstaafu yuko hapa, alipoitwa na Mzee Nyerere miaka ile ya nyuma kabla ya miaka 80, hata yeye anasema alisafiri akiwa anaogopa kuna nini huko, lakini alivyompokea mwalimu pale Ikulu akaamini kwamba kumbe sijatenda baya, kuna mambo mazuri. They were much younger than us. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo kwamba umri wetu ni umri ambao kifaa tulichonacho cha kuamini maarifa kwenye akili yetu, ile knowledge acquisition device katika akili yetu ni kubwa kiasi kwamba huwezi ukatenda kosa ambalo utashindwa kuamini kwamba nilichokitenda sikuwa conscious. Vitu vingi tunavifanya, lakini huku tunasema ah, anyway, hebu nione kama nitakamatwa. Sasa tunapoendelea kujadili na mambo haya, Ni vizuri tukaendelea kuyajadili, lakini pasi kusahau rushwa inayokithiri leo, inayotumika kupata viongozi, na ambao viongozi hao hao tunategemea waje wasimamie misingi ya uzalendo wa taifa letu, lakini hapo hapo wameingia kwa misingi ya fedha. Tusisahau pia corruption zingine zilizopo na zilizozagaa, na ambazo ndio maana leo huwa nasema hakuna mkwepa kodi katika taifa ambaye hana mwalimu wa kodi. Mkwepa kodi maarufu katika nchi anaelekezwa na mjuzi wa kodi. Vivyo hivyo neno rushwa, wote tukitoka hapa tunasema hakuna rushwa, lakini baadaye tunaambiwa kuna rushwa. Na siku hizi ndio nimependa zaidi hata TAKUKURU nimependa zaidi inakamata, nasema mwalimu mhadhiri alikuwa anaomba rushwa ya ngono. Lakini mimi nawashauri zaidi watanue zaidi wigo kwa kukamata zaidi rushwa, bado zipo hata nje ya hizi ngono za mwalimu na mwanafunzi. Sasa ukienda huko nako utagundua kwamba kuna baadhi ya yetu kama viongozi bado tunajificha huko. Huku tunasema rushwa hakuna, uongozi mzuri, lakini tukijificha tunapiga madili ya rushwa. Sasa hili sisi kama viongozi wa leo na hata baadaye ni vizuri pengine tukaiga mfano mzuri wa wazee wetu ili tuwe na msingi mzuri wa kuimarisha taifa kwa maana ya uadilifu na uongozi bora. Maneno haya mawili ni tofauti. Kwa Kiingereza kuna maneno yanaitwa morals and ethics, lakini kwa Kiswahili mara nyingi tunasema tu maadili. Kiswahili sahihi ni maadili na itiketi. Mambo ya maadili na itiketi. Sasa hapo kuna kitu kimoja kinachota zaidi personalities, kinaingia zaidi kufafanua zaidi wewe. Na ndio maana tunasema bwana, wewe bwana unatajwa kwamba ni muhuni sana wewe. Wewe unasema hapana. Kama vipi mnifikishe mahakamani? Anyway, inawezekana mahakama ikaprove kwamba wewe hujafanya hivyo, lakini ile legacy katika taifa ikawa inasemekana tu kwamba wewe bado ni mwizi tu. Kwa ndugu zangu viongozi, nitumie pia nafasi hii, kumbukeni ule kitabu cha Frantz Fanon, vile vitabu viwili vile, kimoja kinaitwa The Wretched of the Earth na kuna kingine pia kinaitwa The Black Skins White Mask. Kile kitabu kile alikuwa anazungumzia namna mara baada ya mataifa katika mataifa mengi kupata uhuru, kuna baadhi ya viongozi pia waligeuza kuwashinda hata wakoloni wenyewe, wakavaa vikaragosa au mayebo sijui meupe, lakini huku wakajiita ni viongozi, lakini kumbe wakawa wanafanya kazi ya kudhalilisha na kuonea na kuiba mali ya umma ambao katika taifa waliloliombea uhuru. Na baadaye ukienda mbele utakutana na kitu kinaitwa power and fragility. Maana yake ni kwamba mtu you have power lakini si fragile. Kama fragility yake is on the base kwamba watu unaowaongoza wakishakuwa na manunguniko mengi, they can decide anything anytime. Na hiyo ndio fragility, kwamba you have power but be very careful kwa sababu it's fragile. Maana yake ni kama yai. Sasa tukiwa na uzalendo wa namna hiyo tutafikishana mahali pazuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pengine niishie tu kwa kusema tunapokumbuka dhana hizi za uzalendo, mimi mtu akiniuliza maisha ya Mwalimu Nyerere huwa namwambia nimejifunza na kusimuliwa tu, lakini wapo walioishi naye na kumjua. Miaka ya nyuma kidogo mtakumbuka mwaka 1972, mtakumbuka kwamba mfumo wa serikali za mitaa uliahirishwa kwa muda. Maana yake tunasema tuliabandon ile local system ama ile serikali zetu za mitaa. Na mwaka 1982 tukaresume. Sasa maana yake ni nini? Kikubwa zaidi ilikuwa ni kupeleka zaidi madaraka zaidi kwa jamii iliyopo chini. Hatari yake ni kwamba sisi kama viongozi tunaotakiwa tuishi na watu wetu karibu, tusipokuwa na hizi dhana mlizoziandika hapa, hata maana ya local government haitakuwa na maana kabisa. Ingawa bado kuna mjadala kwamba decentralization iliyofanyika kwetu ilikuwa ni decentralization by deconcentration.
Sio decentralization by devolution kama ilivyo mahali pengine. Na mimi naongeza zaidi kwamba ilikuwa ni decentralization by concentration au by centralization pia hiyo hiyo tena. Sasa hiyo wanasema there is need ya kufanya reforms kwenye reforms zingine, lakini hiyo wala haina tatizo sana. Kikubwa tuanze na sisi kuwa na utu, kuwa na uzalendo. Jana nimezungumza mahali, unaweza kuwa unafahamu vitu vingi sana, lakini watu wasihangaike kujua unachokifahamu. Wakataka waone namna gani unawakea wao katika kuhakikisha kwamba hizo services zote zinawafikia. Anasema people they don't care how much you know until they know how much you care. Sasa ukishafanya namna hiyo inakuwa ni kitu kimoja cha msingi sana. Kwa baada ya kusema haya, mimi niendelee tena kuwakaribisheni katika mkoa wa Mbeya na tujisikie huru katika kujadili masuala haya ya msingi na ambayo msingi wake ni taaluma wala sio mambo ya kuhisi. Mjadala huu sio wa hisia, bali ni taaluma ambayo kila mmoja azungumze kwa kuangalia tulipo, tulipotoka na tunapopaswa kuwa.